Ya Rabb, ya Allah, najwaka ma
Sasa tulisema kwamba kabla ya kurudi katika Qur'ani ambayo ndio lengo letu, tutizame kwanza namna hii dunia inavyotumia istilahi, terminologies, dhana mbalimbali, concept mbalimbali, na ima kuzifinya au kuzipa dhana potofu au kuzitumia kwa malengo ya unyonyaji, kwa sababu zina sura ya kuvutia. Kwa hiyo tulisema kuna dhana mbalimbali. Tulizungumza kwa ufupi jana kuhusu at-taharrushul jinsi, sexual harassment na namna inavyopigiwa upatu duniani. Tukazungumza kuhusu dhana ya human rights, haki za binadamu, huququl insan, asuqul hurra, soko huria, free market, globalization, free movement, freedom of expression, uhuru wa kujieleza, uhuru wa kwenda unapotaka. Na ukitizama dhana hizi kijuujuu utakuta Uislamu haukatazi. Uislamu haukatazi mtu mwenye bidhaa zake kuuza bei yoyote na kuuza kokote. Kwa hivyo kwa dhahir, kama tunazungumza soko huria, Uislamu haukatai kwamba una bidhaa zako, ardhi ya Mungu hii, uza kokote unataka. Fiqh ya Kiislamu inakuhimiza tu kwamba usiweke bei za juu, uwe na utu, na haya mambo tutakayojadili huko mbeleni inshallah, kwamba katika Uislamu tunapozungumza jambo la kisheria halina maana kwamba ni la kisheria tu, ni la kisheria na wakati huo huo ni la kiakida, na wakati huo huo ni la kiakhlaqi. Na hili ndilo ambalo tutaliona tutakaporudi katika kuizungumza Qur'an. Sasa Uislamu unafundisha akhlaqi katika biashara, na biashara ni swala la kifiki, lina hukumu zake, hapa haramu, hapa halali, hapa mubaha, hapa makruhu, ni swala la kifiki. Lakini hakuna biashara bila akhlaqi, wala hakuna biashara bila aqida, kwamba anayetoa ni Mungu, akikupa kakupa, akikunyima kakunyima, anayekuzidishia ni yeye, huwezi kujizidishia. Sasa haya tutayazungumza, lakini Uislamu kwa mfano katika masala ya mtu kuwa huru kuuza chake mahala fulani na kwa bei anayopenda ni uhuru unaokubalika Kiislamu. Lakini hii free market tunayoiona leo hii ya suqul hurra ni ile kalimatu haqqin yuradu biha batil, maneno ya kweli ya haki, lakini kilichojificha nyuma ya maneno yale na makusudio ya wale wanaopigia upatu maneno hayo ni kuunyonya ulimwengu, hasa ulimwengu wa tatu, ulimwengu ambao asilimia kubwa ya Waislamu wamo katika ulimwengu wa tatu. Yani asilimia zaidi ya 90 ya Waislamu wanaishi katika ulimwengu unaoitwa kuwa ni ulimwengu wa tatu. Na lazima tufahamu kwamba tumo katika kipindi cha ubepari, ubepari kuwa unatawala dunia, siasa yao na uchumi wao, na hakuna hata siku moja ubepari ambao unaweza au una nia kumkomboa maskini. Hakuna. Watu wakae watakavyokaa, lakini ubepari haumkomboi maskini, bali huo unaongeza umaskini. Na ndio maana hivi vikao vinavyokaliwa kimataifa, eradication of poverty, hata siku moja hawawezi kuondosha umaskini, bali kila siku umaskini unazidi. Na wenyewe wanasema no free lunch in capitalist world. Hakuna kualikwa chakula cha bure katika ulimwengu wa kibepari. Kila utakachoalikwa utalipia tu, kila utakachopewa kina malipo yake, lakini ni indirect. Misaada inaitwa kuwa ni misaada, si misaada, bali kinyume na hapo utarudisha zaidi ya kile ulichopewa. Niliwahi kuwapa mfano mabwana kuhusu misaada inayotolewa na mikopo inayotolewa katika nchi zinazoendelea. Mmoja katika madokta Aliyefanya kazi nilizungumza jana Marekani kwa kipindi kirefu, anasema katika research yake ya PhD aliandika, alifanya study kuhusu mikopo inayotolewa katika nchi zinazoendelea na nchi zilizoendelea. Anasema ile research matokeo yake, findings zake zilionyesha kwamba kila dola tatu zinazotolewa, kwa nchi zinazoendelea, mbili hurudi kwao. Lakini wanabaki wale waliopewa tatu bado wanadaiwa tatu. Na si wanadaiwa tatu tu, na riba. Ndio tukasema mara moja kwamba wakishakupa msaada wa barabara wanakushurutisha ununue magari ya wale staff kwao, tena kwa bei walioamua wao. Staff wakiwakuletea kwa ajili ya mradi ule wanakuamulia walipwe bei gani. Sasa tunawalipa bei hiyo, walipeni hivi, wapeni nyumba, fanyeni hivi, mpaka mradi ukiisha dola 2 zimerudi kwao, mmebakiwa na moja, alafu mnadaiwa tatu, kisha mkichelewa mdaiwa na riba. Sasa hii ndio hali tuliokuwa nayo na tumo katika ulimwengu huu. Sasa tunapozungumzia kwa mfano free market, nini maana yake? Asuqul hurra, kwamba mtu akiwa na bidhaa anaweza kuamua auze kwa bei anayotaka mahala anapotaka. Si ule wakati wa kijamaa kwamba mamlaka ndiyo inayoamua kwamba kibiriti kiuzwe bei gani, majani ya chai yauzwe bei gani, sigara iuzwe bei gani, wembe uuzwe bei gani. Hapana, bali wanachokitizama ni kwamba ile demand ya watu, mahitajio ya watu ndiyo yatakayoamua bei. Ikiwa mahitajio ya watu ni madogo, kwa sababu bidhaa imeenea duniani, imeenea katika nchi ile, bei itashuka. Na mfano mzuri sasa hivi tuna sukari. Ikiwa sukari ya kutosha ipo, lazima bei ishuke, maanake demand ni ndogo, sukari iko ya kutosha. Lakini ikiwa hakuna sukari, bei itapanda. Manake ikiwa kuna surplus, ziadatul intaji, panakuwa na takhfidhil as'ari, kwa sababu watu wamezalisha sana, kwa hivyo bei lazima zishuke. Lakini kama hakuna, demand ni kubwa, mahitajio ni makubwa, kwa hivyo bei zitakuwa juu. Kwa hivyo kinachoamua ni soko. Soko ndio linaamua bei. Ukiamua kuuza bidhaa yako 5,000 alafu wenzako wanauza 2,000, watu hawatakuja kwako. Na kama hawatakuja kwako utalazimika kushuka. Kwa hivyo kinachoamua ni soko, si mtu. Lakini moja katika hatari zake, na ukitizama ni dhana nzuri tu na unaona inavutia, lakini moja katika matatizo yake ni kwamba watu sasa kwa kujua kwamba suala ni la demand na surplus, watu wanazuia bidhaa kwenye magodown yao. Ukienda kule kwa walima korosho, watu wako tayari kununua korosho zinapokuwa nyingi, wakazizuia katika magodown. Kwa wakulima, watu wanakwenda na magari yao wanakusanya mahindi, wakati watu ambao wamezalisha mingi, bei imeshuka, wanakusanya wanatia katika magodown. Maanake wana create demand, wanatengeneza mazingira ya haja watu kuhitajia. Ikishakuwa wao wamezuia, maanake bei inapanda, hakuna sokoni, sio kilichokuwepo ni kichache. Bei ikishapanda, na wao wanatoa katika magodauni yao, wanauza kwa bei ya juu. Na hii inaitwa katika fiqh ya Kiislamu al-ihtikaru. Ni haramu katika Uislamu ku create demand ili bei ipande alafu uuze, kwa sababu ile ile tuliosema kwamba katika fiqh kuna akhlaqi, kwamba ni kitendo ambacho si cha kiakhlaqi, hakikubaliki. Na ndio moja katika matatizo ya huo uchumi wa kibepari, kwamba dunia nzima biashara mbalimbali zinazofanyika, biashara za dola, biashara ya dhahabu, biashara kubwa kubwa duniani, mabepari wakubwa wanacheza michezo hiyo ya ku create demand ili waweze kuuza kwa bei za juu. Sasa haya mambo hayakutokea accidentally, na athari zake kama tutakavyoeleza insha Allah mtaziona kwamba kwa kadri gani zinamgusa binadamu yoyote yule popote alipokuwa, na yeye anaathirika kwa sababu ya hii dhana ya asuqul hurra.
Katika miaka ya 50, 1950, nchi za kimagharibi na hasa Marekani walianzisha kitu kinachoitwa, kwa wale wanaosoma mashuleni, kinaitwa SAP, Structural Adjustment Program. Hii ilikuwa ni programu walioiandaa maalum ya kwamba watu wa nchi za ulimwengu wa tatu kuanzia sasa wakiwa wanahitajia mikopo, tuna conditions za hiyo mikopo, kuna masharti. Wakikubali masharti yetu tunawapa, kama hawakubali hatutoi mkopo. Tabani nchi zetu zimekubali na zinaishi katika masharti hayo mpaka hivi sasa. Masharti yenyewe yalikuwa ni kufanya mabadiliko ya aina mbili, internal changes na external changes, kwamba katika nchi zetu ili tupewe misaada, tabani wakishirikiana na IMF na World Bank, kwamba hii ndiyo fimbo, hizi mbili ni fimbo za mabepari katika kuwatandika watu wa ulimwengu wa tatu. Kwa hivyo ili upate mikopo lazima ukubali mambo mawili: ufanye katika nchi yako mabadiliko ya ndani na mabadiliko ya nje. Ya ndani ni privatization, ubinafsishaji. Ndio hilo ambalo tunalo sisi, kubinafsisha. Hii inaitwa liberalization of economy, liberal economy, uchumi wa soko ambao unategemea mtu binafsi, kwa maana ya kwamba taasisi za kifedha zinabinafsishwa, lakini haikuishia tu katika uchumi, bali liberalization of economy imekwenda mpaka katika liberalization of education institutions, kwamba zile taasisi za kielimu vile vile ni biashara. Unanunua elimu, unanunua afya, unanunua huduma zote za kijamii. Na mtu binafsi anaweza kumiliki hospitali hata kama ni kubwa kiasi gani, anaweza kumiliki hospitali, kumiliki shule, kumiliki sijui, na itafikia mahala kumiliki hata jeshi, kwa sababu watu washaanza kumiliki askari. Mimi nafungua kampuni yangu ya ulinzi na askari 500, si haramu, na wagaia silaha. Kwa hiyo namiliki silaha, hazina kubwa, na nina askari wa ulinzi na wadistribute katika taasisi mbalimbali au watu binafsi, ni halali. Na hicho tunachokiona sasa hivi katika nchi zetu. Elimu inauzwa, afya inauzwa. Kwa hivyo tunanunua afya sisi. Hayo yote ni masharti ya IMF na World Bank, na ndiyo yaliyomshinda rais wa kwanza wa Tanzania. Akaona huu upepo unavuvuma, siwezi kuuzuia. Wakati ambapo tulikuwa tukisoma mashuleni sisi, daftari likiisha unalipeleka ofisini, mwalimu analichana kidogo, anakupa jipya. Madaftari, vitabu vya ziada na vya kiada tunagaiwa darasani. Sasa hivi lazima ununue daftari, lazima ununue kalamu, lazima ununue kitabu. Na imekuwa sasa hata curriculum na syllabus vile vile iko huru, mtu binafsi anaweza akaandika syllabus kisha akashawishi serikali, ikikubali inaifanya syllabus. Sasa haya ni mabadiliko ya ndani. Mabadiliko ya nje ambayo tulipewa ni reduction of trade barriers, kuondosha mipaka ya kiuchumi katika mipaka yetu, kwa maana ya kwamba, na hii ndio nukta muhimu, kuruhusu bidhaa za nje kuingia ndani, bidhaa za nje ziwe huru kuingia ndani. Hiyo ndio free market, lakini unyonyaji ndio uko hapo. Haya ya ndani ya ubinafsishaji yanatengeneza wale mapeti bourgeoisie, mabepari wadogo wadogo wa ndani. Tajiri anaendelea kuwa tajiri zaidi na maskini anaendelea kushuka. Kwa hivyo unyonyaji wa ndani unapatikana kupitia ile sera ya ndani ambayo ni sharti lao. Kisha unyonyaji wa nje, kunyonya malighafi zetu na kutufanya sisi ni soko la bidhaa zao, ni kupitia ile sharti la pili. Ndugu zangu, akizungumza mtu leo akasimama akasema anapinga soko huria, kila mtu anamuona ni mpumbavu, kwa sababu ni dhana inayovutia. Lakini ni moja katika njia muhimu sana za mabepari wa leo hii kunyonya dunia. Na tumefikia mahala kwa sababu ile dhana ya utegemezi ishatuingia.
Leo hii pakitokea rais wa nchi akazuia kuingizwa kwa simu nchini, kuingizwa kwa nguo nchini, kuingizwa sijui kwa majembe na vifaa vya kilimo, wananchi wataandamana kwa sababu anazuia maendeleo na uhuru wa soko. Lakini ukweli ni kwamba huwezi wewe mtu wa ulimwengu wa tatu ukawa na kiwanda kikashindana na watu ambao wameendelea katika teknolojia. Sana sana utatengeneza zile t-shirt kama za kwetu za zamani za baadhi ya viwanda, sitaki kuvitaja majina, vingine viko hai mpaka leo hii. T-shirt ambayo ukiinunua mpya nzuri, ukishaivaa, ukiivua haikutoshi, ukiifua haikutoshi, inakuwa kubwa kuliko wewe. Unaweza ukaikata katikati zikawa mbili, mkono mmoja mrefu mpaka huku, mwingine mfupi. Sasa ukiruhusu wewe t-shirt za nje ziingie, nani atanunua t-shirt hii? Na kama hainunuliwi kile kiwanda kinakufa, lazima kife. Ikiwa jembe la Sido akilibeba mtu mpaka afike shambani ameshachoka, bado hajaanza kulima, hawezi kuacha kununua jembe la nje jepesi, zuri na liko sharp. Sasa ina maana kwamba kuzuia lazima uwe wewe unacho cha kwako, lakini kabla ya hapo uwaelimishe wananchi waelewe kwamba tunazuia kwa sababu tunataka tujitegemee. Ni swala la muda tu. Lakini ukiachia, maana yake viwanda vyako hata ukihimiza vipi lazima vife tu. Hauwezi ukashindana na watu ambao teknolojia yao iko juu, na hicho ndicho wanachokitaka wao. Kwa neno zuri free, freedom, uhuru, yeye aingize tu. Kisha akishaingiza, wewe kifungo huna kiwanda cha kifungo, huna kiwanda cha sindano, huna kiwanda cha wembe wala kibiriti. Vyote unavitaka vitoke nje. Sasa kama utazuia, ina maana kwamba jiandae ndani utoe badala kwa wale wananchi wako, kama utaweza kupambana na upepo wa kimataifa, kwa sababu wao watakuja watasema kwamba wewe unakiuka haki za wananchi wako, ulimwengu ni waachie wao wapate wanachotaka, wavae vizuri, wawale vizuri, viingizwe vitu vizuri ndani ya nchi na wao waburudike kama watu wengine. Mambo ambayo kwa dhahira yake ni mazuri, lakini maana yake ni kufanya wewe kuwa soko la wengine, kununua bidhaa zao. Kwa hivyo kila shati ya nje unainunua, mtu wa nje anapata chochote katika hilo. Kwa hivyo unashusha uchumi wa nchi yako. Hii ndio hali halisi. Sasa maamuzi yote yanayofanyika kimataifa yanakuhusu wewe. Tunazungumza karibuni na bwana mmoja kuhusu sasa hivi mimea. Ukienda kwenye dengu, kuna dengu ya kisasa na dengu ya zamani. Ukienda katika minazi, kuna minazi wameileta ya nje ya kisasa. Unapanda kwa muda mfupi inazaa. Na mkulima hataki ile minazi ambayo atasubiri muda mrefu, anataka auze haraka haraka. Kuna mahindi sasa hivi, haya mahindi tunakula mengi ni ya kisasa. Yale mahindi ya kiasili yenyewe ya kwetu ni machache, na hata ukichomwa ukila unahisi tofauti. Kwa hivyo mbegu nyingi tunazotumia sasa hivi zinaitwa za kisasa, zinakaa muda mfupi zaidi na zinazalisha zaidi. Ni mbegu zilizoletwa kutoka nje. Kisha wakihitajia kukunyonya wewe, wana introduce tu maradhi. Rahisi tu, kwa sababu mbegu za maabara kutengenezea maradhi ni kitu rahisi tu kimaabara. Wakisha introduce maradhi, nyie mnahangaika na miogo yenu imepatwa na maradhi na nini, kisha wanaleta dawa. Wanafanya biashara ya dawa mpaka wakimaliza wanaachieni mtulie kidogo. Kisha baada ya muda tena wana introduce maradhi mengine. Kwa hivyo dawa wanazo na maradhi wanayo. Kwa hivyo wewe unasherehekea kwamba mimi nikilima bwana miezi mitatu tu navuna nauza mbegu za kisasa hizi. Na heka moja nazalisha zaidi. Kwa sababu tumefungua mlango waingie na tunadharau vile vya kwetu. Kwa hivyo unyonyaji uko hapo. Na zile nyimbo za wawekezaji, ukweli halisi ni kunyonya. Na hiyo ndio new colonialism au cosmetic colonialism, ukoloni mamboleo, ukoloni tunaosema mara nyingi umepaka podari, wanja, una perfume, unanukia vizuri. Sisi wenyewe tunawaambia njooni, kisha tunajisifu mbele ya wananchi, wawekezaji wamekuja.
Tulitoa mfano siku moja tukasema kwamba huu ushindani huu ni sawasawa na kumtoa mtu ICU ukampeleka kwenye ulingo wa ndondi masumbwi, kisha na jamaa mtu mzima ana troti anabeba vyuma, tukampeleka mtu wetu pale na machela yake pale wapigane. Lakini kitu kibaya zaidi ni kwamba yule promota ambaye ndio viongozi wa nchi zetu anawaambia jamaa yetu anashinda mara hii, anashinda, anambwaga, alafu na sisi tunashangilia. Tunashangilia. Kwa sababu mtu wewe huna kiwanda, wewe ni mtu wa kuzalisha mali ghafi zaidi. Unataka ufanye ushindani na mtu aliyeendelea katika teknolojia, na unawaonesha wananchi kwamba tutapata chochote. Hiyo ndio hali tuliokuwa nayo. Kwa hivyo unyonyaji mkubwa unafanyika katika hali hiyo. Hivi karibuni tumeona rais anaamua bei iwe ni bei fulani ya sukari. Katika mfumo wa kijamaa hakuna kiongozi wa kibepari kuamua. Lakini pindi ujamaa ulipoamua kwamba tutadhibiti bei, ni kwa sababu ya kumlinda mlaji, mtu wa kawaida. Hatusemi kwamba tuna promote ujamaa, una mambo yake mazuri, una mambo yake mabaya. Lakini at least katika hili la kwamba ukizuia mali ghafi, ukafanya ihtikari, wewe unahujumu uchumi wa nchi, husaidii wananchi, ni sawa. Kwa hivyo utaona kwamba freedom au free market, asuqul hurra, ni maneno mazuri sana, lakini ni moja katika silaha zinazotumika leo hii kumnyonya mtu wa ulimwengu wa tatu. Na unyonyaji ni kama hivyo tulivyoelezea. Maanake kila nikitizama hapa sioni hata mtu mmoja aliyovaa nguo ya Kitanzania au hata kitambaa cha Kitanzania, sioni hata mmoja.
يا رب